Kwingineko, wakazi wa wadi ya Ngaremara katika kaunti ya Isiolo walifanya maandamano na kufunga barabara katika eneo la Archers Post kulalamikia wanachodai ni unyakuzi wa ardhi na jeshi la KDF. Wakazi hao wanadai wanajeshi waliwavamia nyumbani usiku wa kuamkia leo na kuvunja vinara vinavyoonyesha mpaka kati ya shamba la KDF na makazi ya wananchi wa Ngaremara. Kama anavyotuarifu Laura Otieno, wakazi hao sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua mzozo huo wa ardhi ambao ulianza mwaka wa 2019.
Taswira katika eneo la Ngaremara, kaunti ya Isiolo, Jumapili asubuhi. Wakaazi wa maeneo ya Kiwanja na Epiding waliweka vizuizi kwenye barabara ya Isiolo kwenda Archers na kukatiza shughuli za usafiri mchana kutwa. Wakaazi hawa wakidai kuvamiwa na maafisa wa KDF Jumamosi usiku kufuatia mzozo wa kipande cha ardhi cha zaidi ya ekari 30,000 kinachozozaniwa na wakazi na maafisa hao wa kijeshi.
Ile inatuumiza zaidi ndio tukaamka kufunga hii barabara. Wakikuta mtu akiwa kwa nyumba wanafunga na kifuli nje. Hawa ni wanajeshi aina gani? Ni wanajeshi ama ni wahalifu? Tunataka kujua hawa ni kina nani? Na kama wanataka kufanya kazi wafanye mchana, si usiku.
Anaclaim ardhi ni yao na wanafaa waende kwa mamlima huko, wanajeshi wa train huko kwa mamlima, si kwa raia. Kambi wako na kambi huko, ama wakae kwa hiyo kambi yao.
Mwaka 2021, mahakama ya Meru ilitoa amri ya kusitisha kuhamishwa kwa zaidi ya wakazi 7,000 kutoka kwa kipande cha ardhi cha ekari 17,000 kilichoko Tigania Mashariki. Licha ya kuwepo kwa vinara vinavyogawanya vipande vya ardhi, baadhi ya wakazi wameishutumu jeshi la KDF kwa kutozingatia alama hizo na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili kutatua mzozo huo.
Kuna mtu amewatumia hawa, sio eti ni hao ndio anakuja binafsi. Kuna mtu anatumia akuje mwenye atuoneshe mahali tutaishi, kama tu kuenda mahali hao nataka twende tuishi, wakuja atuoneshe.
Kuna makaburi tumejenga, na hata vile tulijenga hizo pillars si ya jana ama ya juzi, imemaliza karibu mwaka mzima. Kama walikuwa wanajua ni yao, mbona siku ile tulikuwa tunaweka hizo pillars hawakuja kung'oa? Mbona ni leo?